Is often, and a lot of people say that sex workers are vectors of disease, blame HIV infection on sex workers, when actually recent studies in Kenya commissioned by the government show that the highest rates of infection actually amongst married couples. Because of the amount of outreach and education that has been done by various sex worker groups on HIV and AIDS awareness, sex workers are often much more responsible than the general public in using condoms, in negotiating safe sex. But it's because of the stigma and discrimination and this violent environment that sex workers operate in, that when they don't use condoms, it's because the clients have forced them, have raped them, or someone has, they say they're going to use the condom and then in the middle of the act remove the condom. So it's not because sex workers are irresponsible. So it's really important that we don't link HIV spread in Kenya to sex work. The rates of prevalence among sex workers are actually 13%. Later in the program, we'll be doing a presentation on research findings that we did on sex worker rights issues in Kenya, which will give a lot more details. Yeah. So if anyone has any questions, we'll take just a few. Yes, one.
Unaweza kueleza labda kwa ufupi katika lugha ya Kiswahili matatizo ambayo yanawakabili in Swahili, kwa ujumla matatizo ambayo yanawakabili.
Kwa ufupi, na nitajaribu sana kuzungumza na lugha ya Kiswahili ulivyonieleza, ni kwamba wasichana na wanaume ambao wanauza ngono ambayo tumefanya utafiti na tukajua ya kwamba wakati mwingi wanabakwa zaidi ya mtu mmoja ama wawili ambao wamejiweka katika ile wamejiportray kama clients, lakini mwishowe wanawabaka wale wasichana. Wakati mwingine tunapata kwamba wasichana wanapozungumza na wale wateja wao ili waweze kuwatekelezea yale mahitaji ambao wamekuja kununua kwao, wanakosa kuwalipa, na kulingana na maelewano ama vile wanafaa kuandamana na maelewano kulingana na yule ambaye anayeuza ngono, wanakosa kuwalipa, na hiyo ni unyanyasaji. Kwa hiyo tunaona kwamba ni unyanyasaji. Zaidi ya hapo pia tunapata mara mingi hawa wasichana wanashikwa, na zaidi sana pia naweza nikasema wale wanaume pia ambao wanauza ngono wanashikwa na kupelekwa katika masel. Wakati mwingi hawa zile mashtaka ambayo wanaandikiwa pale katika police station ama hata katika the city council cells, sio mashtaka ambayo yanaweza onekana kwa uwazi, yamefichwa katikati ya maneno. Kwa hivyo kuweza kuyachambua yale maneno ni vigumu, na kuweza kutekeleza sheria pia inakuwa ni vigumu ili kwa watu kama hawa kupata haki zao. Hizi ndio baina za haki zao ambazo tunahimiza sana kwamba wananyanyaswa.
Alafu mwisho, labda sababu zipi zinawafanya wajiingize katika hali kama hii, labda matatizo kiuchumi ama kuna sababu nyingine zipi?
Nitakujibu kwa Kiswahili na ningependa kama kuna mtu mwingine angeweza kujibu hilo swali lako kwa Kiingereza, kwa mtu yeyote mwingine ambaye ana hilo swali. Sababu za wanawake ama wanaume kuingia kwenye kazi ya kuuza ngono ni tofauti. Ni tofauti baina ya mtu kibinafsi. Pengine mtu ameingia kwa sababu ya starehe, mwingine ameingia kwa sababu ana shida ya kiuchumi, mwingine ameingia kwa sababu amelazimishwa. Kwa hivyo sababu hizi hatuwezi tukaziweka zote kwenye kikapu kimoja tukazikusanya tukasema sababu zao za kuingia ndio hizi kwa jumla. Sababu ni tofauti na zinalingana na mtu kibinafsi.
How many members do you have?
Who? Who are you talking about? It's impossible to know how many sex workers there are in Kenya because it's a criminalized industry. So how will you count them? So at this point, we are saying we can't even estimate because studies have not been done.
No, like
And that's why we're saying decriminalization of sex work is crucial. It needs to happen now because that's the only way we can actually find out how many sex workers there are, get services and information to them. Yeah? An empowered sex worker is much more able to make decisions about How he or she wants to go about conducting their business, wants to go about conducting their life, wants to figure out when they're going to exit the industry, because it's not a job that you can really do for a long period of time. So we would like to say how many sex workers there are in Kenya, but we don't know. Some few studies have been done, like Swap Clinic did a study in Nairobi and estimated that I think there was about 8,000 sex workers in CBD. Yeah, that's all we know.